Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, hakikisha unayo vifaa vyote vinavyohitajika kabla ya kuanza. Utahitaji screwdriver ya nyota, betri mpya ya Dyson V10 na kitambaa cha kusafisha. Kumbuka, kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa betri yako ya sasa ili kubaini kama kweli inahitaji kubadilishwa. Unaweza kufanya hivyo kwa kuangalia kama vifaa vyako havikaniwi vizuri au vinakata umeme mara kwa mara. Hatua ya kwanza ni kuzima Dyson V10 na kuondoa betri ya zamani. Kila wakati hakikisha unazima mashine ili kuepusha ajali. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa skrubu zinazoshikilia betri mahali pake. Skrubu hizi zinapatikana kwenye sehemu ya nyuma ya mashine. Baada ya kuondoa skrubu, kwa uangalifu, pull betri ya zamani kutoka kwenye mashine. Hapa ni muhimu kukumbuka jinsi betri ilivyokuwa imewekwa ili uweze kuunganisha mpya kwa usahihi. Piga picha au andika maelezo kama inahitajika. Sasa chukua betri mpya na hakikisha kuwa inafaa vizuri. Weka betri mpya mahali ambapo betri ya zamani ilikuwa, ukitumia mwongozo wa picha au maelezo uliyoandika awali. Hakikisha kuwa betri imeunganishwa vizuri ili kuepusha matatizo yoyote ya umeme. Baada ya kuunganisha betri mpya, sasa ni wakati wa kurejea skrubu. Tumia screwdriver ya nyota kuziimarisha skrubu ambazo umeondoa awali. Hakikisha kuwa skrubu zote ziko salama ili betri isijisogeze wakati wa matumizi. Baada ya skrubu kuimarishwa, sasa unaweza kujaribu mashine yako. Washa Dyson V10 na angalia kama inafanya kazi vizuri. Ikiwa inafanya kazi kama inavyotakiwa, umekamilisha kazi yako kwa mafanikio. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, unaweza kuwasiliana na huduma za ukarabati wa vifaa vya umeme zinazopatikana katika eneo lako. Wengi wao hutoa huduma bora za kuchukua vifaa vyako na kurejesha baada ya ukarabati. Hakikisha pia kuuliza kuhusu bei za huduma hizi kabla ya kuamua. Kumbuka, kubadilisha betri yako mwenyewe ni njia ya kuokoa gharama, lakini ikiwa hujisikii salama kufanya hivyo, usisite kutafuta msaada wa kitaalamu. Mwisho, ni muhimu kudumisha vifaa vyako vizuri kwa kufuata maelekezo ya mtengenezaji kuhusu utunzaji na matumizi. Hii itahakikisha kuwa Dyson V10 yako inafanya kazi kwa muda mrefu na kwa ufanisi. Kumbuka, huduma za ukarabati zinaweza kusaidia, lakini pia ni vyema kujifunza jinsi ya kufanya mambo mwenyewe ili kuokoa gharama. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.